Cha kwanza kabisa swala kukutana Tundu Lissu, kukutana na rais mwenzie mwenye herufi ndogo kule Belgium, ni swala kubwa.
Una maana gani ukisema ana herufi ndogo?
Ni rais ambaye si kwamba amevikwa na watu, ila sio kisheria. Kwa mantiki hiyo kwamba kukutana na Tundu Lissu kule ni swala kubwa, yani ni kwamba unapokutana na Lissu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha upinzani ni jambo ambalo linaweza likaleta taswira nyingine na vyombo vingi vya kimataifa kuiangazia. Kwa hiyo hii safari kama anaenda kule Rais Samia, hata swala kukutana na Lissu lingekuwa tayari liko wazi kabisa, liko wazi na issue ni public, na ingejulikana kwamba nikienda kule nitakutana na Lissu, lakini sio kwamba nikifika kule ndo nimcheki Lissu. Wakati huo nikimkuta Lissu yuko na harakati zake, akikataa kuja liendelee kumfanya Lissu kuonekana mwenye kiburi.
Kaka Msolini, nadhani labda hujaelewa. Inaweza ikawa hivi, kwani samani Mama Samia alikwenda kwenye mkutano, nadhani ilikuwa ni Scotland, si ndivyo?
Ngoja
Sijui mkutano wa juzi uliofanyika wa UN. Alikutana na viongozi wengi wengi. Inawezekana labda ni tayari imeshapangwa atakutana na Mheshimiwa Lissu. Lakini labda Mheshimiwa Lissu si lazima atuambie sisi public kwamba atakutana na Mheshimiwa Rais. Sasa tukapata taarifa baada ya kuwa amekutana.
Ni sahihi kama ulivyosema hivyo, lakini tambua kwamba Lissu vitu kama hivyo lazima angeviweka public kwamba kutakuwa hiki na hiki. Hii naisema hivyo kwa sababu gani, Jimmy? Lissu yeye alishai kutamka kwamba yuko tayari kurudi Tanzania ili kufanya kazi na Rais Samia. Kwa mantiki yake yeye yuko moyo wake uko tayari kama binadamu, lakini sasa ukija kwenye swala la kichama sidhani kama anaweza kaliruhusu hilo, kwa sababu Chadema wao wanapenda kukaa meza ya mazungumzo, sio kwa mtu mmoja tu, kwamba mtu mmoja awakilishe watu wote wakafanya hayo mambo. Nadhani kwamba lazima angehitaji wakutane na viongozi wenzie, walizungumze hilo swala, wazungumze masuala ambao wanayahitaji katika matakwa yao kama Chadema wanavyohitaji, kwa sababu anaweza akafanya hivyo ikawa kama ile ya Lowassa alivyoenda Ikulu kukutana na JPM, kesho ikamgeukia ikaonekana kana kwamba yule kaenda kwa sababu sisi hatujaenda, kaenda kama yeye. Kwa hiyo hata Lissu inaweza ikawa kwamba Lissu kaonana na Rais Samia lakini hajaonana na chama. Kwa hiyo hata huenda aliyoyazungumza ni ya kwake Lissu lakini sio ya chama. Kwa hivyo basi na kitu kingine Jimmy, unajua Rais Samia akikutana na Lissu itathibitisha kwamba Lissu yuko exile, yuko uhamishoni, kwamba kaenda kule kakutana na Lissu, wamezungumza wakati yule yupo ni mkimbizi wa kisiasa. Sijui kama ni neno zuri kama nimetumia mkimbizi wa kisiasa, lakini naomba ifahamike hivyo tu kwamba yuko exile kule. Lakini na kwa jinsi tunavyojua Lissu na itikadi za chama chao ni jino kwa jino, protocol kwa protocol, kwamba if is black is black, if is white is white. Kwa hivyo sidhani kama inaweza ikatokea hivyo Jimmy, na haiwezi kutokea hivyo kwa sababu tayari Lissu alishaonyeshwa kutokuwa na imani na Rais Samia katika mambo mbalimbali. Asha kushtumu na kusema kwamba tayari Rais Samia naye ana aspect za kiudikteta. Rais Samia ni malikia, na kama unavyojua malikia, ukishaitwa malikia maana yake ni mtu wa kunyenyekewa. Sasa Lissu naye hawezi kutaka kuona hicho kitu kinatokea, kwamba ataogopa na kuona kwamba anamnyenyekea Rais Samia kwa sababu rais kafika Belgium atamhitaji. Utakuwa utambue kwamba Lissu ni rais mwenye herufi ndogo. Mimi mchango wangu ni huo Jim. Hiyo haiwezi kutokea. Kwa sisi wana Yanga tunasema hiyo inaweza ikaonekana kwa Chadema ni chupli chupli, kwa hiyo hawatataka itokee. Asante.
Kwa hiyo kaka Msolini, kutokana na wewe kwa dakika moja ni kwamba unahisi kabisa Chadema wenyewe ndo hawatotaka hicho kitokee.
Yes, kwa sababu isije ikaonekana kwamba mawazo aliyoenda kuyatoa Lissu ni ya kwake peke yake. Na kumbuka katika majadiliano watakayozungumza hawatazungumza tu swala la Mbowe, watazungumza mambo mengine, na hapo inaweza ikatokea Lissu akaunga
Lakini huyu Lissu unamdiscuss huyu Lissu sasa hivi ndo kaimu mwenyekiti wa chama. Unajua hilo?
Yes,
Yaani sasa hivi kwa lugha nyingine Lissu ndo Mbowe sasa hivi wa Chadema.
Yes, ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa, lakini unapokuja kukutana na rais lazima ujadiliane na viongozi wenzio kwamba utazungumza nini, nini utakachoenda kukipresent. Lakini kama hilo halijafanyika, na kama nilivyokuambia Jimmy, hili kama lingekuwa ni kukutana, lingekuwa lishawekwa bayana, aidha kwa serikali yenyewe, aidha kwa upande wa Chadema. Lissu wangeweka hilo wazi kwamba Rais Samia akija, mimi nitazungumza naye au tutazungumza naye kwa sababu ni swala litakuwa la kichama tena, sio kwa sababu rais ataonana na Lissu kama yeye Lissu personal. Asante Jimmy.
Nakushukuru sana kaka Mwaipaya.
Jimmy, samahani kidogo kabla Mwaipaya hajaongea, kuna fact moja ya kihistoria nataka nimpe huyu alitoka kuongea saa hizi. Sijui kama unaniruhusu.
Naitwa Msolini Matojo.
Msolini.
Kaka Matojo, kama unaweza kutumia dakika 2 ili nimpishe kaka Mwaipaya.
Dakika moja tu inatosha, dakika moja tu inatosha. Samahani kaka Msolini, wakati unaongea nilikuwa sijaweka nanili hii app, nilikuwa nje ya hii app kwa hiyo sikuweza kuona. Nilikuwa nataka nimpe fact moja ya kihistoria kwamba ukiona nchi zozote ambazo huwa zinafika miafaka, huwa kunaanza maongezi ya siri ambayo raia wa kawaida huwa wajui, na wanajua viongozi wa juu kabisa wa taasisi za kisiasa, unaweza kuta wawili watatu, na labda na viongozi wa serikali, unakuta wachache tu ndio wanajua. Alafu hivyo vitu vinakuja kujulikana kama vilikuwa vina nia njema, of course huwa wanakuja kuviweka wazi baadaye. Na mfano ambao nataka nimpe sawa kihistoria ni mmoja kwamba Afrika Kusini, sijui kama nalijua hili na inawezekana wengi mkawa hamlijui hili kwamba historia imekuja kuonesha kwamba tarehe 5 Julai mwaka 89 aliyekuwa rais wa nanili Peter Willem Botha wa South Africa, ambaye alikuwa anaonekana ni ndo kati ya marais wakatili sana kupata kuwepo katika South Africa, ambaye alikuwa anaongea kwa lugha kali mno dhidi ya ANC na watu wanaopinga apartheid. Kumbe huku chini ya carpet, pamoja na ukali wake, huku chini ya carpet mwaka 89 alikutana na Mandela Ikulu ya South Africa, na walikutana kisiri na walijua watu wachache sana wa juu kabisa wa South Africa wakina Oliver Tambo na wachache wengine kwamba Mandela anaenda kukutana na Botha na wakaongea. Kwa hiyo unaweza kusoma kile kitabu cha Mandela cha Long Walk to Freedom. Mandela ameelezea hiyo account. Lakini na baada ya hapo tena katika mwendelezo ule ule wa maongezi watu walio ANC ilitafuta watu wake, vijana wake wawili kipindi hicho ambao inawaamini sana, mmoja akiwa ni Zuma, na pia uzingatie kwamba Zuma ndiye alikuwa mkuu wa intelligence ya ANC au pamoja au useme Umkhonto we Sizwe na Mbeki. Walienda kukutana na nanili mwaka 89 huo huo walienda kukutana na aliyekuwa walipanga mkutano wa siri wa kwenda kukutana nje ya nchi Switzerland, Geneva, kwa ajili ya kuongea masuala ya kumwachia Mandela na transition kutoka kwenye apartheid kwenda kwenye kitu ambacho wanaita Rainbow Nation, yani nchi ya South Africa ambayo watu wote wana haki sawa. Kwa hiyo walikutana Geneva. So upande wa ANC uliwakilishwa na Jacob Zuma pamoja na Thabo Mbeki, na upande wa serikali uliwakilishwa na aliyekuwa naibu mkurugenzi wa usalama wa taifa wa kipindi hicho anaitwa Mike Rowe pamoja na gwiji lingine spy mwingine anaitwa Matsi. Walikutana kwa asili kwa ajili ya kupanga nanili, kwa ajili ya kupanga haya masuala ya transition kutoka kwenye kumwachia Mandela na hiyo transition, kipindi cha mpito cha kutoka kwenye ile apartheid kwenda kwenye utawala wa kawaida wa kidemokrasia. Na Msolini naweza nikamrefer kama anaweza akapata article moja imeandikwa na mtu mmoja anaitwa Mike Shaw ya mwaka 94 ambayo ina kichwa cha habari inaitwa Spy Meets a Spy, yani jasusi amekutana na jasusi, Spy meets a Spy, a negotiating new intelligence structure. Hii article hii ilikuwa ni article iko published kwenye nanili, kwenye journal inaitwa South Africa Law Review. Ili capture vizuri sana hii story. Sasa kwa hiyo yanaweza yakawepo mazungumzo. Mimi binafsi na suspect kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba rais anaweza akakutana na Lissu kisiri bila hata sisi kujua, kwa sababu wakati anatoa speech yake, mimi huwa naita a famous speech ambao wanaita nanili the famous 2025 stress. Alisema kitu kimoja kwamba wakati anaapishwa, wakati amekuwa rais, alitembelewa na mzee mmoja mwenye busara, akamwambia watu watakao kusumbua si wapinzani, bali ni kijani wenzako, CCM wenzako, yani ndio watu ambao ni threat kwako, ni tishio. Na akasema kwamba wapinzani ukishawapa kile wanachokihitaji huwa wanalizika, wakusumbui. Kwa hiyo unaona kwamba rais, ukitafsiri hii kauli kwamba yeye anaona ni wapinzani, tishio lake si wapinzani, tishio lake ni wana CCM wenzake. Kwa hiyo hiyo ni indication kwamba rais anaweza akawa yuko tayari kufanya kazi na wapinzani, na ukizingatia kwamba na yeye kwa sababu anafuatilia, atakuwa ameona jinsi ambavyo Rais Kenyatta ameweza kutawala Kenya kwa utulivu mkubwa baada ya kuungana na simu wake mkubwa Raila Odinga ambaye amekuwa amefanya matukio makubwa ambayo unaweza ukaita uhaini kwa kujiapia, ambapo hata Chadema hawajafanya. Kwa hiyo it is possible, mimi naamini kabisa inawezekana rais na Tundu Lissu wakakutana wakaongea kisiri bila sisi kujua, na haya mambo baada ya muda, kwa sababu vitu huwa vinawekwa wazi, miaka 20 30 inayokuja tukaja kuambiwa kwamba walikutana. Kwa hiyo mimi naona inawezekana kwa kurejea kwenye historia, na iko mifano mingi tu, huo ni mfano mmoja wapo. Ni hayo.
Kaka Matojo, unamaanisha wanaweza wakutana kisiri tusijue, au mimi nahisi wanaweza wakakutana na ndo tukaambiwa kwamba wamekutana, kushusha hii tension iliyopo mitandaoni hii ya kisiasa.
Mimi nafikiri wakikutana wanaweza kukutana wazi wazi, inawezekana, lakini mimi naona uwezekano mkubwa ni wa kukutana kisiri, kwa sababu kama ingelikuwa ni kukutana kiwazi na lengo ni kuondoa tension, wangeanza kuandaa teknolojia mapema kwamba watakutana. Lakini sasa kama hatujaambiwa hivyo, na kuandaliwa kisaikolojia, mimi nafikiri kama kutakuwepo na mkutano, unaweza usiwepo, inawezekana tu ni coincidence, rais anaenda Ubelgiji kwenye mambo yake, hana mpango wa kukutana na Tundu Lissu, inaweza ikawa hivyo, inawezekana. Lakini pia siondoi pia possibility ya kukutana kisiri, na mimi naamini katika mazingira yaliyopo inaonyesha kwamba wanaweza kukutana zaidi kisiri kuliko kukutana waziwazi. Na wakati nilikuwa nafanya rejea kwenye ile ya South Africa, baada ya Mandela kukutana na Botha na baadaye kukutana na de Klerk, baada ya de Klerk kuwa rais, na hayo mazungumzo yalikuwa yanaendelea kati ya ANC na intelligence ya South Africa, walichokifanya kitu cha kwanza wakaanza hiyo ANC na serikali walikubaliana, wakaanza mchezo kujaribu kuona je, iwapo serikali na ANC wataingia kwenye mwafaka wa kitaifa, je, mashabiki zake, wafuasi wa hivyo vyama na wananchi wa kawaida ambao wanafuata kila upande wako tayari kulikubali? Wakaanza kuandika kwenye magazeti, yani yalikuwa ni maandishi kabisa ya makusudi kabisa, yani mtu anajifanya kama vile amefanya investigative journalism, amepata siri, siri zimevuja, akawa anachapisha habari kwenye gazeti kuonyesha kwamba palikuwepo kwamba kuna majadiliano ya siri kati ya serikali na ANC, alafu kuona wananchi watareact vipi. Kwa hiyo na hapo walikuwa wanajaribu kuonyesha kwamba walikuwa wanawaandaa watu kama reaction itaonekana ni mbaya, hilo swala watali hold, ila wakionekana watu wanakubaliana na hayo mazungumzo, basi wataweka wazi kama kuna mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo yako mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo natarajia kwamba lolote inawezekana. Inawezekana wasikutane kabisa na wala mama hana mpango. Hii ziara ya kwenda Ubelgiji wakati nusu kwa Ubelgiji ni coincidence tu, hakuna mpango, lakini pia inawezekana. Na kama inawezekana, kuna uwezekano pia ikawa ni asiri au ikawa ni ya wazi, lakini nafasi kubwa mimi nahisi itakuwa ni asiri kuliko wazi, kama itakuwa ni
Kaka Matojo, yes. Kaka Matojo, Mama Samia anakwenda Belgium kikazi, lakini tunaunganisha tu dot. Unajua ndo kazi yetu sisi kuunganisha dot kwamba kama anakwenda huko kikazi, yes. Je, Mheshimiwa Mama Samia na Lissu, nadhani kwamba Mama Samia anaweza akapanda ndege akarudi Tanzania bila kukutana na Mtanzania mwenzake, mwanasiasa mwenzake, mgombea wa urais wa Chadema mwaka 2025, Mheshimiwa Lissu? Tunajitahidi kuunganisha doti tu hapa kwamba tunafikiri wanaweza wakaonana. Na nani sasa wa kwanza?
Ingawa Jimmy, kuna mtu pia anaweza akaja na wazo kwamba Rais Samia alikuwa anaweza akaenda Ufaransa au Uingereza au Marekani kama ana maongezi na Lissu ya kisirisiri ambayo sisi hatujui, akamwambia nifuate huko. Sasa kwa hiyo ili baki kuwa siri, lakini sasa kama ameamua kwenda Ubelgiji ambao tunajua kama katika hali ya kawaida ni Tundu Lissu yupo, inawezekana hana mpango. Kama alikuwa na mpango wa kuficha asingeenda Ubelgiji, angeenda hata Uingereza Lissu amfuate huko.
Inawezekana hana mpango wa kuficha. Inawezekana, mimi sisemi kama amekwenda kukutana na Lissu, kama anakwenda kikazi na Mheshimiwa Lissu yupo kule, huzani kwamba Mheshimiwa Lissu inawezekana labda akaongea na wasaidizi wake, sababu Mheshimiwa Lissu huwa anaalikwa na yeye na wale marafiki zake kwenye hii mikutano, yeye anakuwa backbencher kule, anakuja anasikiliza na yeye hii mikutano, mara nyingi anakuwa amekialikwa. Huzani kwamba anaweza akapata fursa ya kusalimiana na Mama Samia?
Lakini pia inawezekana pia ukawa ni mtego, rais yuko tayari kwa ajili ya mazungumzo, akapita tu makusudi Ubelgiji akiona kama Rais Lissu atamtafuta, na akimtafuta wanaanza maongezi. Kwa hiyo kwa sababu atakuwa yuko karibu, na hilo linawezekana pia.
Kwa hiyo Kaka Matojo, unashauri Mheshimiwa Rais Unashauri Mheshimiwa Lissu unashauri Mheshimiwa Rais wasaidizi aanze kutafuta wasaidizi wa Mheshimiwa.